Na tuelekee katika kaunti ya Vihiga ambapo sasa ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Vihiga baada ya kupokea matibabu bila malipo katika hospitali ya Jumuiya katika eneo la Hamisi kama njia moja ya kusaidia jamii. Rukia binti Hassan na maelezo kamili.
Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Nick Nyaga alisema kwamba huduma hizo za bure ni mojawapo ya malengo makuu ya hospitali hiyo, akisema ni matibabu ya siku 3 na inalenga kutoa huduma kwa wenye changamoto au maumivu ya viungo vya mwili na mifupa.
That there are a lot of people with orthopedic conditions, either deformities or somebody had an accident and the way it was dealt with was not, the bones were not properly aligned, so they go with a limp, they walk with a limp. Others is the older generation with knee joint issues, whether it is the hands or, and they don't realize that those ones can be treated. So we'll be doing those kind of camps. For Kaimosi, this is the Nairobi we have done before. Kaimosi, this is the first one we have done where we actually address them and call the people and they come and they're examined.
Baadhi ya waliojitokeza wakishukuru msaada huo wa matibabu, wengi wakikiri kuridhishwa na huduma zilizotolewa.
Nimefurahia vile tulikaribishwa. Nimefurahia hiyo mpangilio, kwa maana ukienda hospitali zingine saa zingine wanapita laini, lakini wamekuwa na mpangilio mzuri. Nimeona daktari na bado naendelea na matibabu.
Hii siku ya leo mimi natoa shukurani kwa hii kambi. Vile wamekuja hawajanilipisha kitu, wamenishughulikia tu bure. Sasa na wasifu tena warudi siku nyingine.
Hospitali hiyo ikishirikiana na shirika la Rotary na inalenga kuandaa kambi nyingine zaidi za matibabu bila malipo ili kufaidi umma.
And we are happy that the collaboration has brought together a number of professionals and also offered drugs to our people.
We are experiencing 78% of non-communicable diseases in Western region. Western region is the former Western province. That is diabetes, hypertension, orthopedics, and cancer. And so for what we've been able to do now is to address this 78% that today we are addressing orthopedic cases. And the 80% of today's patients, they have been orthopedic. The 20% is hypertension and diabetes. And so that informs our thinking and why we needed to have this medical camp.
Nikiripotia West TV, jina langu ni Rukia binti Hassan.